Hello, mambo vipi Tanzania, karibu kwenye AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo. Ni ile time ya kukupatia story zote zilizo trend kwenye social networks. Lakini nikukumbushe tu Jumamosi tarehe 28 mwaka 2017, mchekeshaji Joti aliweza kufunga pingu za maisha na mpenzi wake waliodumu kwa zaidi ya miaka 4 ambaye ni Tumaini. Na ndoa hiyo ilifungwa katika kanisa Katoliki lililopo Magomeni jijini Dar es Salaam kwenye parokia ya Mashahidi wa Uganda. Na leo hii nimekusogezea vitu 8 ambavyo viliwafurahisha au viliwaburudisha watu katika harusi ya Joti ambayo ilifanyika siku ya Jumamosi tarehe 28 Oktoba mwaka huu wa 2017. Na kitu cha kwanza ambacho nakusogezea ni baada tu ya watu kumuona Joti akiwa ameingia ndani ya kanisa na kiduku. Maswali mengi watu walijiuliza na comments zilikuwa ni nyingi sana.
Tumaini Hamisi Salehe Sezengo,
Kwa nini Joti asinyoe nywele akaingia tu kawaida na nywele zake zikiwa fupi? Kwa nini alikuwa na kiduku?
pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na hivi ndivyo Joti alivyoingia kanisani na nywele zake. Kama unavyoiona hii hapo video, Joti akiwa anamvalisha mke wake pete kwamba amekiri mbele ya kanisa kuwa atakuwa mume wake. Na hatimaye Joti ameweza kufunga ndoa akiwa na kiduku chake. Wengi walidhani kuwa labda Joti angetoa ile sauti yake ya uchekeshaji pale alipoulizwa maswali na padri. Lakini cha kushangaza wengi, ambacho hata mimi pia kimenishangaza, ni yeye baada ya kujibu yale maswali ambayo alikuwa anaulizwa na padri, lakini sauti iliyotoka pale ilikuwa ni ya kawaida kabisa, sio ile ambayo sisi wengi tumezoea kuisikia kwenye TV au kwenye redio.
Katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Na hicho ndicho kitu cha kwanza kabisa nimeona nikusogezee ili upate kujua kile ambacho kiliendelea katika harusi ya Joti. Tukio la pili ni pale ambapo Joti alipoona kamera za AyoTV mbele ya macho yake, na alikuwa akismile akiwa anaringishia watu pete. Hebu tazama hapo kwenye video ambapo Joti alipokuwa akifanya mambo yake, anaonyesha kwamba watu kweli nimeoa na hatimaye siku yangu imefika na nimefanya kile ambacho wanaume wengi wanatamani kukifanya. Mimi mwenyewe mbavu zangu zilikuwa zinaniuma, nilitaka kucheka lakini nikaona sio mbaya nikusogezee ili na wewe upate kucheka kidogo. Jambo la tatu ni kwamba Joti hakuweza kuacha ucheshi wake nje ya kanisa, bali aliingia nao hadi ndani ya kanisa. Hebu mcheki hapo Joti alivyokuwa akifanya mambo yake ndani ya kanisa. Najua wengi walifurahishwa na nina imani kuwa wewe ukiangalia pia utabaki kucheka kwa kile ambacho Joti alikifanya ndani ya kanisa. Tukio la nne ambalo nimekusogezea karibu ni baada tu ya kutoka kanisani na kwenda sehemu maalum ambapo maharusi hao waliandaliwa ili wapate picha za ukumbusho. Lakini Joti aliendelea kuwachekesha watu ambao walikuwa wakiongozana naye katika sehemu hiyo. Na moja ya vituko ambavyo Joti alikuwa akifanya mahali hapo ni pale maharusi hao walipokuwa wakipiga picha, lakini Joti alimwambia mke wake, ibusu pete yangu. Na mwisho wa siku Joti akaanza kumtania, gusa moyo wangu una kidonda nini na vitu kama hivyo. Tukio la tano ambalo nataka kushare na wewe ni pale Joti alipoingia ukumbini. Aliingia na nyimbo ya Dogo Aslay, lakini mwisho wa siku tuliona akicheza sebene. Alikuwa yeye pamoja na mke wake walikuwa wakiarudi vizuri kabisa, kwamba alikuwa anaonyesha ishara ya kufurahia kwa siku yake hiyo ya ndoa.
Na tukio la sita liliwashangaza wengi kwa sababu ilikuwa ni surprise kutoka kwa Original Comedy. Wengi walijua kwamba kutohudhuria kwao kanisani basi wasingekuja ukumbini. Lakini the great news ni kwamba walijitokeza pale ukumbini na waliingia kwa mbwembwe nyingi sana wakiwa wote. Timu ilikuwa ikikamilika kabisa. Timu ilikuwa imekamilika kabisa, akiwemo Mpoki, Mark Regan, Masanja na Wakuvanga. Kama unavyoona video hii wakicheza kwa mbwembwe na furaha pale mbele ya bibi harusi na bwana harusi. Na tukio la saba ni ambalo ningependa nikusogezee na upate kulifahamu ni kwamba Christian Bella pale aliingia na kutumbuiza, lakini pia bwana harusi ambaye alikuwa ni Joti, yeye pia naye aliingia na kucheza nyimbo ambazo msanii Christian Bella aliziimba. Lakini kamera zilimnasa Mpoki ambaye alikuwa akikatika au akicheza kwa mbwembwe nyingi sana akiwa na shemeji yake ambaye ni mke wa Joti ambaye ni Tumaini. Wengi walifurahia tukio hilo. Na tukio la mwisho ambayo ni la nane ni kuhusiana na mtoto wa Joti, ambapo yeye aliomba awape wazazi wake zawadi ya kuimba nyimbo ambayo mwisho wa siku aliimba kwa hisia sana na kuimba nyimbo ambayo iliwatoa wengi machozi akiwemo bibi harusi. Nyimbo hiyo aliimba kwa hisia ambapo iliwagusa wengi waliokuwepo kwenye ukumbi huo. Na hayo ndio matukio 8 ambayo yalitokea siku ya Jumamosi ya tarehe 28 katika harusi ya Joti. Endelea kutembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na tembelea Twitter page yetu ambayo ni AyoTV, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Millard Ayo, na tembelea website yetu ya millardayo.com ili kuweza kuendelea kupata stories na updates kali kama hizi. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.